Jesus mighty name, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Huu ni mkutano wa muhimu sana katika maisha ya watu wengi, ambapo watu wengi wanakwenda kubadilishiwa maisha yao, watu wengi wanakwenda kubarikiwa, watu wengi wanakwenda kuona matukio ya ajabu katika maisha yao. Hili ni kongamano ambalo linakwenda kuweka msingi katika familia zenyu, katika maisha ya watoto wenyu, katika jamii zenu na hata sehemu mnazoishi. Wanakwenda kuona utofauti katika maisha yako. Sema amen. Nasema utaachiliwa. Nyota yako lazima iachiliwe siku ya leo. Siku ya leo. Nani ako na mtoto kwake anatokwaga na nyute? Anatoka nyute. Hapa hapa hivi. Kuna mtu tu ako na mtoto kwake anatoka nyute. Yuko hapa hapa. Ni nani huyo? Ni wewe. Wewe ndio kuna mtoto kwako anatoka nyute. Anatoka nyute kwa mdomo. Yuko wapi? Mlete hapa. Nimesikia Mungu ananiambia kuna mtu anatokwa nyute, mtoto anatokwa na nyute. Mlete hapa. Huyo ni mtoto anatokwa na nyute. Huyu mtoto hayuko katika mwili wake mwanzo. Umekuwa na robot miaka yote, walimchukua kitambo mtoto wako, alafu wewe ukatulia. Ngoja kidogo, ngoja kidogo mama. Ngoja kidogo mama. Ngoja kidogo mama. Huyu mtoto aliuzwa. Huyu aliuzwa. Huyu mtoto aliuzwa. Mtoto mwenyewe hayuko hapa. Hapa uko na robot. Huyu mtoto hayuko hapa. Huyu mtoto aliuzwa. Huyu mtoto kwa nini anazungushiwa kuku? Mbona anazungushiwa kuku huyu mtoto? Huyu mtoto mlimuingiza wapi? Nani anamzungushia kuku huyu mtoto? Huyu mtoto mlimpeleka wapi? Huyu mtoto ametembezwa. Yuko hivi kabisa.
Wakati sijaokoka nilitembea kwa waganga na mume wangu mpaka tukafika Tanzania.
Wakati umeokoka umetembea kwa mganga.
Nilikuwa sijaokoka, ndio nikatembea mpaka nikafika Tanzania na huyu mtoto.
Ndio. Umefika Tanzania na mtoto.
Alafu shida kila mahali nikienda kwa waganga, nimetembea kila mahali nikifika ni kama waganga wanapigiana simu, inapatikana shida tu iko nyumbani. Nikatembea na huyu mtoto mpaka mganga mwisho Tanzania akaenda kuniambia, mama, huyu mtoto mwenye alimtengeneza hiki kitu ni wa hapo nyumbani, na mimi kwa kusema kweli siwezi kabisa kumwokoa, labda mkauchukua uamuzi mkaokoke wewe na bwanako, muone kama Mungu aliyeumba mtoto ni mganga.
Huyo ni mganga.
Ndo
Mganga anakuambia nenda ukaokoke.
akanambia nenda ukaokoke ukamwachie Mungu mwenye ameumba huyu mtoto.
Hebu pigeni makofi jamani. Pigeni makofi kabisa. Wameshindwa kwa jina la Yesu.
Akasema nenda ukaokoke uangalie Mungu mwenye amemuumba huyu mtoto atamfanya nini, lakini yenye alitengenezewa hakuna mganga anaweza kumtoa mahali amewekwa.
Sikiza, wamesema hakuna mganga anaweza kumtoa mahali amewekwa. Huyu mtoto alipokuja nimesemaje? Nani amenisikia? Nimekuambia hayuko katika mwili wake. Nani amenisikia? Nyosha mkono wako. Nataka mnisikize makini maneno yangu. Nimesema hayuko katika mwili wake. Mumenisikia? Lakini nataka musikize kwa sababu kila kitu ninachokuambia ndicho kinachofanyika katika maisha yako. Kwa nini niseme mtu hayuko katika mwili wake? Mama alienda kwa mganga, mganga akamwambia hakuna mganga yeyote anaweza kumtoa huyu dada mahali ambapo amewekwa. Sivyo? Ndivyo? Si ni kweli? Unataka kupona mama?
Ndiyo,
Unataka kuona Mungu?
ndiyo,
Unataka kuona tofauti katika maisha yako?
yes.
Wangapi wanataka kuona mtoto akipona? Wangapi wanataka kuona mtoto akipona? Kuna vitu leo Mungu anakwenda kutenda vya ajabu, vya kutisha ambavyo nyinyi hamjawahi kumuona Mungu katika maisha yenu. Kuna Mungu anakwenda kutembea kwa njia ambayo si ya kawaida. Fire! Tunawachoma na moto, tunawachoma na moto, mapepo na majini. Retebosakatapa wakapapapapapa Sema fire. Tembea. Malaika huyo anakamatwa, huyo anakamatwa, huyo anakamatwa, anakamatwa na fire, anakamatwa na fire, anakamatwa na fire. Nasema fire, nasema fire. Chomeka, chomeka, choma miguu yake, choma miguu, teketea, teketea, wateketee wote, wateketee wote, wateketezwe wote. Fire! Shika wale, shika wachawi, shika wakuu wa anga, shika malaika wanatembea sasa, malaika wanatembea, ni operation. Umeomba, nyamaza, funga macho yako, funga macho yako, nyamaza kimya. Ni operation ya malaika inatembea. Touch. Funga macho yako, toka makaburini, njoo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yeyote yule ambaye amewekwa makaburini, yeyote yule amewekwa makaburini. Mama, wewe ulichukuliwa kichawi, wewe ulichukuliwa miguu yako, wewe wang'ang'ana kupata pesa na upati. Mwanzo unaishi katika hali ngumu sana, unang'ang'ana.
Ndio. Ndio.
Ninaona kuna umaskini mwingi kwako.
Ndio. Ni hali ngumu tu yenye tunapitia.
Nani anakuja kulala na wewe usiku?
Simjui, lakini hizo ndoto huwa naziona nikiwa nimelala.
Ongea na sauti.
Wakati mwingine naona sura bwanangu, wakati mwingine naona watu hata siwaelewi.
Kuna mtu analala na wewe, mwachilie mtoto, mwachilie.
Ndio.
Unaota kuna watu wanakuja kulala na wewe, unaota anga hivyo.
Ndio.
Na kuona umechukuliwa miguu,
Sijui.
na kuona umesimama umenyosha mikono namna hii, alafu kuna mtu anakuja anaokota kitu kwa mchanga, anaokota huku kwa mchanga. Unapenda uganga wewe, kwa sababu ninakuona ukitoka hapa bado utaenda kwa mganga. Sijui kwa nini naona roho yako inaenda huko. Ni nani anaishi hapa ndani ya mwili? Mko wangapi hapo ndani? Hapa ndani mko wangapi? Touch. Fire. Fire, die. Die, fire. Chomeka mauti. Chomeka mauti, fire. Chomeka. Chomeka na moto. Die. Die. Kufa kwa jina la Yesu. Mko wangapi hapa ndani? Mko wangapi hapa ndani? Mko wangapi hapa ndani? Wewe ongea. Ongea boss, ongea, mko wangapi hapa? Wewe ndo boss wao. Ako na wenzake huyu, atawataja hapa hapa. Kwa hivyo sitaki kukorogwa. Sitaki kukorogwa, yuko na wenzake wanafanya kazi pamoja, wachawi. Ndio kazi yangu hiyo. Utalipuka mwenyewe tu ukiniona. Oh, mtoto, oh. Mungu ananiambia kuna mtoto anatokwa na nyute hapa. Na mtoto mwenyewe ameuzwa. Ama mmenisikia nikisemaje? Wangapi wamenisikia? Kila kitu ninachowaambia ndicho kinachofanyika. Huyu mtoto aliuzwa na ni huyu mama alimuuza. Wewe, uchawi wako nimeumaliza nguvu leo. Wewe na kamati yako yote.
Jifanya yuko na maringo.
Alijifanya yuko na maringo.
Yuko na maringo na mtoto wangu. Ati nimeolewa mume wangu yuko na pesa. Mtoto wa kwanza nikamchukua mimi mfano.
Unamuona huyu? Ati mtoto wa kwanza ukafanyaje? Ukamchukua.
Yes, aliliwa na mtoto wangu. Na akajifanya napendwa sana na huyo mwanangu. Nikachukua huyo mtoto wangu sasa.
Ukachukua mtoto wao.
Nikaweka kiti.
Ukamweka kiti.
Ndio.
Huyu mtoto ulimweka kiti.
Niliweka kiti. Maana huyo alikuwa anapendwa sana sana na mtoto wangu.
Wangapi wamesema wanataka kumuona mtoto akiwa mzima? Imani yenu itawafungua mtoto. Nimewaambia ya kwamba mtoto ameuzwa. Nyinyi mnamuona mtoto ni mzima, lakini anatokwa na nyute, mnamuona ni mgonjwa. Lakini mimi naona mtoto ameuzwa. Mtoto amefanywaje? Ndio kazi yangu ya kuporomosha wachawi. Wachawi kuna kitu wanaogopa. Kama vile wewe unaogopa nyoka, wachawi kuna kitu wanakiogopa. Anaitwa Apostle Nzaphilah, nabii wa Mungu Nzaphilah, ndio tishio lao hawa. Sasa niambie, huyu mtoto ulimweka kiti, Sasa wewe ndo mkubwa wao.
Huyu mwanamke nimemuona yuko na maringo kwa sababu alikuwa ameolewa na mtoto wangu, na ndio nikachukua mtoto sasa.
Sasa wewe ni mchawi. Ongea, wewe ni mchawi.
Ndio.
Ongea na sauti. Wewe ni mchawi.
Ndio. Ndio.
Wewe ni mchawi.
Ndio.
Kwa hivyo wewe ni mchawi
Ndio.
kabisa kabisa, wewe mchawi.
Ndio.
Sasa usiku huo watoka saa ngapi wewe? Watoka saa ngapi? Touch. Usiku unatoka saa ngapi?
Saa 8.
Saa 8.
Ndio.
Ukitoka saa 8 unaenda wapi?
Kuanga.
Unaenda kuanga. Sauti ikawe moto katika maisha yako. Hii sauti yangu ikawe moto katika maisha yako. Unapoisikia uteketee, unapoisikia ni moto, unaunguza mifupa, nyama na damu katika jina la Yesu. Uko chini ya ulinzi hapa, mimi ndio komanda peke yake. Sikiliza sasa, wewe unakula nyama za watu.
Ndio.
Ulianza lini kula nyama za watu? Ongea, ongea. Ulianza lini kula nyama za watu?
Kitambo sana.
Kitambo. Una miaka mingapi?
Miaka 9.
Miaka 9. Miaka 9 ulikuwa unakula nyama za watu. Jana usiku ulikula au kula?
Hapana. Ndio.
Sasa wewe umetumwa kufanya nini katika maisha ya ule mtoto?
Nilikuwa nataka utajiri.
Wataka utajiri
Lakini sikufanikiwa.
au kufanikiwa?
Vitu vyangu vilikuja vikaondolewa.
Vitu vyako vilikuja vikaondolewa. Sasa ule ni utajiri wa majini, ni majini. Kwa hivyo wewe ni makata, wewe ni makata,
Lakini nilishindwa.
wewe ni makata, lakini ulishindwa. Sasa unajua mimi si wa kumaliza, mimi ni wa kuua. Ukikutana na mimi mwisho wa mawazo na kuua kabisa. Na leo ni siku yako ya mauti. Si unanijua? Mnanijua nikisema mtu anakufa anakufa. Leo ni siku yako ya mauti. Nimekupatia dakika 5 ulie. Dakika 5 ulie. Leo ni siku yako unakufa. Sakatarabarabosha. Sebereberebekanta. Pach. Zantalakayabosata. Rikatalakawoboshanta. Lepasakatalababosha. Leketeposakatapa. Rekotosokotobashanta. Lekwatandokwata kwata. Zeketoroboboboshanta. Power in the mighty name of Jesus. Nakupatia dakika 3 ulie, alafu nikumalize kabisa. Labda mkutano wa leo ulikuwa ni wake huyu. Hii ni serious case. Tuletee mchezo hapa. Karata kachezeni kwengine. Uko na neno la kusema kabla nikumalize? Hauna. Kwa hivyo nikuue. Nikuue.
Usiniue.
Nikuue.
Usiniue.
Nakuuliza, nikuue wewe mchawi?
Usiniue.
Nikuue? Nikuue ama nisikuue?
Usiniue.
Nisikuue.
Ndio.
Kwa nini na umekula nyama za watu? Kwa nini na umeua watu? Sema.
Mimi kazi yangu siui. Ni kutesa tu.
Nikutesa. Wewe umetesa hili boma kwa muda mrefu na kupatia dakika 3. Dakika 3 ni nyingi. Kwa nini nikupatie 3 na wewe ni wa kukufa? Wewe ni wa kukufa tu wewe. Wewe ni wa kukufa.
Amefuata nini huyu huku? Amefuata nini huku huyu? Na mimi nilikuwa sitaki akuje. Mimi nilikuwa sitaki akuje. Kwa nini amekuja huku?
Unaona vile ninapingwa nisije huku? Kwa sababu hayuko peke yake, huyu ametumwa, huyu ni mkubwa. Wanatumaga wakubwa wakubwa. Mimi nawameza kabisa kwa jina la Yesu. Hii ni ile fimbo ya Musa, inameza wachawi. Wacha tumsikilize huyu mama. Mama. Mama, sasa wewe ulikuwa umetumwa katika huu mkutano unizuilie mimi.
Mimi sitaki ufanye huduma huku.
Utaki nifanye huduma huku? Kwa nini?
Unafungua tu, unafungua tu, unafungua tu, unafungua tu, unafungua watu. Mimi nilijua tu Jumapili, nilijua tu huyu alipokanyaga tu kwa boma tu, nikajua tu kumechafuka. Alipokanyaga kwa boma, mimi nikajua tayari kumechafuka, maana kiti changu nimechukua, sijafanikiwa, sijafanikiwa kabisa.
Nasema nilipokanyaga kwa boma lenyu hapa vitu vikaharibika. Sasa wewe ndo mkubwa wao na niko na uwezo wa kukuua, si unajua hiyo? Si unajua niko na uwezo wa kukuua? Unajua? Unajua ama hujui?
Najua,
Nakuuliza swali tena, unajua niko na uwezo wa kukuua ama haujui?
najua,
Unajua naweza kukuua?
lakini usiniue.
Nisikuue katika jina la Yesu. Fungua! Ati ukifungua nini?
Nikifungua hawa watakuwa matajiri.
Hebu semeni wapigwe. Sema wapigwe. Hii mkutano ilikuwa imepingwa. Tazama utajiri wa majini. Mama anaingia katika uchawi, anamchukua mtoto wake, anamfanya dondocha. Mtoto wake anatokwa nyute. Nyinyi mkimwangalia ule mtoto mtaona alizaliwa hivyo. Oh, ni mgonjwa, yuko hivyo. Kumbe ukweli ni kwamba mtoto mwenyewe alichukuliwa kichawi, akauzwa. Nimewambia mtoto ameuzwa, hayuko ndani ya mwili wake. Wewe unamuona ni mtoto, mimi naona hayuko, ameuzwa. Na huyu ndo alimuuza mtoto wake. Unasikia, alimuuza kwa sababu apate utajiri, akampeleka mtoto wake kwa shetani. Nanielewa? Angalieni biashara ya mashetani inavyoendelea Vigurungani, ndio mjue kiwango cha ushetani kimeingia hapa Vigurungani, si kiwango ambacho ni kidogo. Ushetani ambao umeingia Vigurungani, na ni lazima tutaubomoa ufalme wenyu. Nisikize sasa mama, nipatie maji mwanzo nimalize yeye kabisa. Glass, mpatie glass, mimi ndo nitampatia mwenyewe. Nibomoe ufalme wako na ufe kabisa wewe. Wewe utakufa. Mregeshee vitu vyake haraka kabla nisijamaliza. Mtoto njoo, njoo. Angalieni vile wao wanafanya. Kuja hapa. Wewe si mtu wewe, kuja hapa. Huyo mtoto wako mregeshee vitu vyake haraka sana. Nipatie glasi ya maji nifanye mkataba na huyu mama. Afungue mtoto ama ufe wewe. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba mtakatifu wa Israeli. Wewe Mungu ninayekuita unashuka. Na malaika wa Mungu Gabrieli na malaika wa Mungu Mikaeli akashuke katika mkutano huu. Baba, akafanye hukumu juu ya huyu mama. Akafanye hukumu juu ya huyu mama. Malaika wa Mungu, malaika wa vita ashuke, afanye hukumu juu ya huyu mama, afanye hukumu juu ya huyu mama. Bwana akulaani wewe shetani uliye hapa ndani. Huu mkataba wa wachawi leo ninauvunja, ninauvunja, ninauvunja kwa jina la Yesu. Mkataba wako na wachawi nimeuvunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa mlete huyo mtoto. Baba, haya maji yakawe moto in Jesus mighty name. Hii roho yako ikurudie, ikurudie, ikurudie wewe mtoto. Roho ya Mungu ikuingie wewe mtoto, wewe popote ulipo, njoo, njoo, njoo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakuita wewe uliyewekwa mashimoni, popote ulipowekwa Tanzania, katika jina la Yesu ninakurudisha katika huu mwili wako, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Naweka hukumu juu ya maisha yako wewe. Shika hii. Nimemalizana na huyu mama. Msimalize siku tatu, mkufe nyote, mkufe nyote. Semeni wafe. Mama, rudi kwa mwili wako.